Mbunge kwa kuitikia wito wa kuwa mgeni rasmi. Kwa kuna mwenyekiti wa kikundi, mwenyekiti wa kata, katibu kata, viongozi wa chama na serikali, mtendaji wangu kata bila kumsahau, pamoja na wengine, itifaki ikiwa imezingatiwa. Mimi niseme tu CCM oye! Mheshimiwa Mbunge, leo umekuja kwenye uzinduzi wa kikundi hichi cha umoja wa bodaboda ambao kama alivyosema wenyewe walianza vijana 10 mpaka sasa hivi wako 25, lakini kutokana na shamra hizi na imani kabisa watakuwa wengi. Tumeanza nao nikiwa na mdogo wangu hapo Salama kwenye masuala mbalimbali toka wameanza mpaka leo imefikia uzinduzi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na risala yao kama walivyoisoma, kuna mambo mengine ambayo yanashughulikiwa na kata kama hiyo mambo ya usalama barabarani au polisi kata, nafikiri utakapomaliza atatoa elimu kidogo, lakini pia kuna masuala ya huduma ya kwanza, nafikiri dokta atakuwa na dharura hajatokea. Ila niseme jamani, kuna mikopo ambayo mmesema hii mikopo nafuu ambayo halmashauri inaitoa, na bahati nzuri kikundi chenu mmejisajili, lakini kuna vijana wengine ambao hawajasajiliwa humu. Mnatakiwa mjisajili kikundi kuanzia watu 5, na mikopo itaanza kutoka kuanzia mwezi wa 8. Jiji letu lina zaidi ya bilioni 11. Kwa hiyo na imani kabisa kama mtajisajili mkafata process zote za kuomba mkopo, hakuna shida, mikopo mtapata. Mbunge wetu yupo atasemea, lakini na mimi pia nipo nitasemea. Kwa hiyo kuhusiana na masuala ya mikopo, kama mtatimiza masharti, mikopo mtaipata bila wasiwasi.
Ndugu zangu ambao tumealikwa, kwanza napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti pamoja na kikundi chote kwa kuona kwamba sisi tunaweza kufaa kuwa mgeni rasmi, lakini pia na mheshimiwa diwani kuwa mlezi. Tunawashukuru sana sana kwa sababu Bunyongwa yetu ni kubwa, watu wenye busara, wenye hekima ni wengi, watu wenye akili ni wengi, lakini mkatuchagua sisi. Tunaendelea kuwashukuru sana sana, lakini pia tumekuja hapa tumeona na sisi kidogo mambo ya ujana, ngoma hapa za vijana huko tulishapita zamani, kwa hiyo mmetukumbusha mengi, kwa hiyo tunawashukuru sana. Mheshimiwa diwani, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana vijana ambao wameanzisha kikundi. Sio rahisi kwa vijana wengi. Unajua vijana, ukishaitwa kijana, yani mambo yako yanakuwa ni ya hapo kwa hapo. Vijana wengi wanapenda mambo yao ni ya hapo kwa hapo. Ndio maana kijana ukiwa unafanya naye shughuli, ukimzingua tu mara moja mara mbili, basi mshaachana. Lakini mpaka wamekaa wakaona ngoja sasa tuanzishe kikundi, ina maana wametumia busara sana. Nawapongeza sana sana. Na kama alivyosema mheshimiwa diwani, kweli manispaa ya Ilala inatoa pesa kwenye vikundi, hasa vikundi vya vijana, kina mama pamoja na walemavu. Na hivi vikundi, juzi tulikuwa tuna mkutano kata ya Kipawa. Kata ya Kipawa kabla hawajasimamisha utoaji wa pesa walishachukua bilioni 1 na milioni 400. Sijajua hapa mtendaji mpaka mmesimama kuna shilingi ngapi ambazo zishachukuliwa kwenye kata yetu?
Inafika milioni 500.
Milioni 500. Ina maana tuko nyuma sana, uhamasishaji ni mdogo. Nichukue nafasi hii kuwaomba vijana, hiki sio kitu cha uongo wala sio kitu cha siasa. Hizi ni pesa zinatolewa kwa vijana wote wenye itikadi tofauti, ili mradi kigezo uwe kijana. Mpaka sasa hivi hatujabadilisha malengo, hatujabadilisha sheria za umri. Ina maana ni kuanzia miaka 18 kwa wanaume mpaka mwisho mingapi mtendaji? 35. Kwa hiyo tunawaomba sana sana, huwezi kupata pesa kama hujakopa. Tulishawahi kukopesha kikundi kimoja, kiko sio kimoja, kuna vikundi ambavyo mimi nilivisimamia Mheshimiwa Mwenyekiti vya bodaboda ambavyo viko Kimanga na vilipewa bodaboda 60 Na wengine walisema hawataki bodaboda, wanataka pesa, kwa sababu kuendesha bodaboda sio lazima kila hela ukipata unataka uwe bodaboda. Unawezekana ukafanya shughuli zingine. Kwa hiyo na kuna wengine wako Segerea ambao tumewakopesha bajaji. Kwa hiyo tunaomba muanzishe vikundi. Hizi pesa hazitoki kwa mtu mmoja mmoja. Wanunulia viti 100, nianze kwa kutoa mchango wangu huo, lakini pia kitu kingine ambacho mmekiomba ni mafunzo. Mafunzo, mkuu wa wilaya ameanzisha mafunzo kwa bodaboda wilaya ya Ilala.
Mpenzi wangu,